Hivi sasa mtazamaji, popote pale ulipo, mtu wangu wa nguvu, familia ya Church Breakfast basi inamuhusisha Anita Musoki, mwimbaji kutoka nchini Kongo ambaye hivi karibuni amefanya kolabo na Christina Shusho, wimbo unaitwa Sanjola. Mapokezi nchini Kongo ni makubwa sana, lakini pia Christina Shusho amefanyika baraka kwa sababu kaimba Lingala iliyonyooka vizuri kabisa. Na leo ndani ya Church Breakfast nimemtafuta Anita Musoki moja kwa moja kutoka nchini Kongo kuweza kutupa ripoti za mapokezi ya Sanjola na mambo kadha wa kadha. Anita Musoki.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu zetu wa Tanzania, ndugu zetu wa Kenya, ndugu zetu wa Kongo. Mungu awabariki. Tunashukuru kwa mapokezi wa nyimbo yetu ya Sanjola, Anita Musoki featuring Mama Christina Shusho. Nyimbo yetu ya Sanjola watu wameupokea sana, ni nyimbo ya Lingala. Mule Mama Christina Shusho amejitahidi sana kuimba Lingala kabisa. Tumefurahi sana, Wakongomani wamefurahi sana kuona vile mama yetu amejitahidi kuimba Lingala. Tunashukuru sana kwa watu wanaoshare nyimbo. Asante sana ndugu yetu Magupa mtangazaji, tunakushukuru na tunakupenda sana. Mungu akubariki kwa kazi unayoifanya. Asante kwa mapokezi ya nyimbo yetu ya Sanjola inaendelea, na usichoke kushare kwa wengine. Mungu awabariki. Sanjola, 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 Yesu Sanjola. Mobateli ya bomoi na ngai, mosekwisi ya vi na nga, kombo na ye Yesu. Ai, hata kama tunagonjwa mafua lakini tunapambana. Mungu awabariki.
Huwezi ukabisha kuhusiana na ukubwa wa video ya Sanjola, Anita Musoki na Christina Shusho, lakini ubora ambao amewaonyesha Christina Shusho katika kuimba lugha ya Lingala ni kitu kikubwa sana hiki. Collaboration hii ni kubwa sana kama ambavyo Anita Musoki amezungumza, na mapokezi ni makubwa kwelikweli. Nakamilisha.